Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nimetengeneza msosi ambao ni tofauti kidogo. Huu msosi nimepata inspiration kutoka Instagram. Kuna siku tu nilikuwa naangalia Instagram nikaona picha na ikawa imeandikwa hapo plantain masala, ama ilikuwa nadhani ilikuwa imeandikwa hivyo plantain masala. Kwa hiyo nikapata recipe kwa ajili ya leo ambayo ni mzuzu masala ama ndizi masala hivyo. Imetoka kwenye ile chips masala ambayo video nitawekeni hapo juu kama hujawahi kuiona. Nitatumia ndizi mbili ambazo nimechanganya, kuna moja ambayo imeiva na nyingine ambayo haijaiva sana. Nitaimenya vizuri afu nitazikatakata, zitakuwa kama hivyo mara tatu vile. Baada ya hapo nitachukua frampeni, nitaiwekea mafuta ya kupikia, alafu utasubiri yapate moto kidogo. Baada ya kupata moto utazikaanga zile ndizi mzuzu zako. Nimependa kuchanganya hizi ndizi iliyoiva na ambayo haijaiva ili kupata ladha pia tofauti, kwa sababu unajua mzuzu unavyoendelea kuiva sana unakuwa kama una utamu, kama una sukari. Utazikaanga hizi ndizi mpaka pale zitakapokuwa golden brown kama hivyo hapo. Zitakapokuwa brownish kama hivyo. Baada hapo utazitoa vizuri, utaweka pembeni. Alafu nitaanza kutengeneza ile masala ama sauce yenyewe. Nitaweka vijiko viwili vya mafuta kwenye frying pan nyingine. Unaweza ukaitumia ile ile ukatoa tu yale mafuta ukatumia ile ile frying pan. Alafu nitaweka na vitunguu, nitakaanga vitunguu mpaka pale vitakapolainika. Alafu nitaweka kitunguu swaumu, nitaendelea kukikaanga nacho vizuri na vile vitunguu. Alafu nitaweka nyanya, nimekatakata kama mnavyoona hapo vidogodogo. Nitaweka hiyo nyanya. Alafu nitaweka nyama. Hii ni nyama ya ng'ombe kidogo tu, kama nimeshaichemsha, ni nyama ya ng'ombe ambayo imeshachemshwa. Kwa hiyo utaweka vizuri, utakuwa umefunikia zile nyanya, subiri nyanya zilainike. Nyanya zikishalainika kidogo, utaweka hiyo soy sauce, ndio hiyo niliyoitumia. Nimeweka vijiko viwili vya chakula. Baada hapo nitaweka na hizi mixed herbs, nitaweka na bizari manjano, robo kijiko cha chai pilipili manga, robo kijiko cha chai na fireballs, robo kijiko cha chai. Kama unataka uone video yangu ambayo nimeongelea viungo ninavyopenda kutumia jikoni ama ninavyovitumia jikoni, nitaweka link hapo juu, unaweza ukaenda kuangalia. Nimeweka na pilipili ya mwendo kasi pia kwa ajili ya harufu, na nikakamulia na limao, nusu limao. Baada hapo utachanganya hivi viungo vizuri. Nitaweka na chumvi pia, chumvi utaweka kiasi chako kwa ajili ya ladha. By the way, kama wewe ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe, na pia kama umependa video hii mpaka hapa, like, ina support sana channel yangu. Baada ya hapo nitaweka tomato paste, nyanya ya kopo, hii ni optional, so lazima. Nimeweka kijiko cha chai kidogo, kijiko kidogo, unaweza kuweka hata kijiko kimoja. Kama unaona kwamba inakuwa kavu sana inashika, unaweza kuongezea maji. Nimeongezea hapo kama robo kikombe cha maji, iwe Ishike pia vizuri na ndizi tukishaziweka zile ndizi. Baada ya hapo mwishoni kabisa nitaweka carrot pamoja na hoho, kwa sababu sikutaka hizi carrot na hoho ziive, yani zilainike, ndio maana naziweka hapa mwisho. Utazichanganya tu vizuri kama hivyo. Umeona hapo nimeacha kisosi kidogo kwa mbali yani. Alafu nitaweka sasa hizi ndizi ambazo nishazikaanga. Nitaziweka sasa kwenye hii sauce hapo. Ukishaziweka hivyo utazichanganya sasa vizuri ili tupate sasa ndizi masala yetu yenye nyama. Ukishafika hapo unajua kabisa chakula kiko tayari. Sasa utasave, utakunywa na juice, utakula na chai kama unapenda chai sana. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kuilike, kama ninavyoambieni kila siku, ukilike, ukicomment inasaidia sana. Usisahau pia kunifollow Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo ama siku nyingine. Bye bye.